Vicente baba yake na Benjamin aliingia chumbani kwa mwanaye Benjamin na kumuita, "Bingwa, bingwa, bingwa, amka basi mwanangu." Benjamin akaamka na kumsikiliza babake. Benjamin alimwambia, "Mwanangu, nisamehe sana kwa kutokuja siku ya jana, kwani nilienda kwa Natalia." Mwanaye alisema sawa, huku akitikisa kichwa. Akamwambia, "Mwanangu, sasa nataka na jambo nataka nikwambie, nataka niliweke wazi kwako mwanangu. Mimi na mahusiano na Natalia. Je, unatamani Natalia awe mama yako?" Chente alizidi kumwambia mwanaye kwamba anaweza akakubali kwamba Natalia atakuwa mama yake, bali naye bwana mdogo Benjamin alikubali na alifurahia jambo hilo na kisha akamkumbatia baba yake huku akitikisa kichwa kwamba yuko tayari na ameridhia hilo swala. Lakini Benjamin alimwambia baba kwa ishara huku kwamba afuate moyo wake, akimuonyesha kwa ishara kwamba afuate moyo wake. Naye Vicente alimwahidi kwamba mwanae atahakikisha Natalia atakuwa mama bora kwake na hataweza kumdhuru. Kisha akamkumbatia mwanae na kumbusu na kumwambia, "Haya mwanangu, usiku mwema, lala salama mwanangu bingwa." Baada ya hapo, huku akimwangalia akamuaga mwanae vizuri na kuondoka. Lakini cha kushangaza yule dogo janja kwa kulala, aliamka na kufurahi kwamba Natalia anaenda kuwa mama yake. Lile jambo lilifanya dogo alale usingizi mzuri sana huku akitabasamu. Tukirudi kwa bibi, alipigiwa simu na bwana Vicente akipewa taarifa kwamba lile gari lako ulionipa nikutengenezee nishalimaliza, lakini nilikuwa nataka nikufanyie shukrani kidogo kwa kuchukua pale gereji na kuletea mpaka nyumbani kwako. Huyu mama alikuwa anaongea naye akamwambia ni jambo zuri sana, ila nitakuwepo siku ya Jumatatu maeneo ya gofu. Huku nako Claudio akiwepo na Gustavo. Gustavo alimwambia, "Bwana Claudio, nimeshaingia makubaliano na bibie Constanza kwamba tutaweza kuachana." Ila Gustavo alimwambia Claudio ahakikishe akaunti zake za benki zinarudi. Lakini Claudio naye alimwambia, "Bwana, naye umefanya uzembe mkubwa sana kwa kuingia makubaliano na Constanza. Constanza ni mtu hatari sana." Huku akizidi kumtupia lawama Gustavo na uzembe wa kuingia makubaliano na bibie Constanza, kwani Constanza anajulikana ni mtu hatari sana. Haya, huku nako Juan alienda pale nyumbani na kuenda kwa Sabahi ndugu zake, akimuita bibi na kisha akambusu, akamwambia Vicente, "Vicente, nipe nyimbo nzuri ya harusi kwani natarajia kuoa." Vicente akamwambia, "Natarajia kuoa na nani?" Akamwambia, "Wewe usijiulize sana, lakini natarajia kuoa." Lakini bibie Magos alijipalia na chakula na kisha kutapika, kwani taarifa zile zilimshtuza. Huko nako tukirudi kwa Claudio, alishika lile faili akilaumu Constanza, "Constanza unafanya nini?" Lakini ghafla alipigiwa simu na mtu ambaye alikuwa ni bwana Andrea, alikuwepo gerezani. Adrian akamwambia, za siku nyingi Claudio, ni muda mrefu sana Claudio. Lakini alipokea ile simu alimwashia moto akamwambia, "Wewe mbwa umenifanya sana nimefilisika. Unaona ulichofanyia kitu hatari sana." Lakini Claudio akamwambia, "Usitegemee kupokea simu yangu tena." Lakini bwana Adrian alimwambia, "Bana sikiliza, usiongee sana, nina kazi na kuna hela hapa." Lile jambo Claudio lilibaki mdomo wazi na alikubaliana na lile deal. Tukirudi kwa huko bibie Natalia anashangaza na jambo la Constanza kuweza kumdhibiti mwanae na kumtuliza, kwani Natalia hajui kosa lake ni nini mpaka sasa. Lakini wakati anazidi kuongea na Constanza, Constanza alipigiwa simu na Mario kwamba anahitajika nyumbani haraka sana. Huko na bibi Natalia alimwambia, "Kuna nini kwani? Kwani mwanangu ana shida?" Constanza anambia, "Bana, inabidi niondoke sasa hivi kwani nimepata simu ya dharura nyumbani kuna matatizo." Natalia akamwambia, "Nakushukuru sana na nakutakia safari njema."